Mbolea ni kitu ya dhamana, iko na ito gharama kubwa sana. So kwa hivyo kampuni inapeana kiwango kidogo sana, kwa sababu hawaamini hawa wafanyabiashara wengi ni wadogo, labda wengine hata wana bank account ama wamefungua bank account juzi. Sasa anapewa mtaji mdogo kwa sababu kulingana na vile kampuni inaona, nikimpa mtaji mkubwa labda hela mingi, labda anaweza ka default hata lipa, sivyo? So hiyo ndio inakuanga shida ya kampuni. So inaanzishanga na mtaji mdogo, na baada ya muda mrefu kulingana na uaminifu utaona kampuni ikipandisha ile mtaji ambao wanapea wakala. Lakini kulingana na mradi huu sisi tumesimamia, tumeambia kampuni ya kwamba we mpe, sisi tumefanya nini, tutakusimamia. Ndio haswa apewe mtaji mkubwa, na tunathamini ya kwamba, tunamani ya kwamba baada ya miaka 3 katika ile uzoefu hiyo kampuni na yule mfanyabiashara, sasa kampuni yenyewe haitahitaji hii guarantee tena. Wenyewe watasema tulikuwa tunauza labda dola 100,000, tunaweza kuendelea tu kumpa hii mbolea kupitia hiyo credit guarantee, bila credit guarantee, na ile uhusiano ambao itakuwa imejengwa kati yake na kampuni. Saa hizi tayari tuko na kampuni 3, na nadhani hapa Tanzania zitakuwa kampuni 5 ama 6. Tayari tumepata kampuni 3 zenye zimeingia kwenye mradi. Sasa katika hii msimu unakuja, hao wafanyabiashara hata saa hizi wataanza kupata hizo mbolea.